Nimesoma kuna daktari mmoja, daktari bingwa wa masala ya moyo, upasuaji wa operesheni za moyo, alienda kupeleka gari lake gereji kwa fundi maarufu, fundi mkubwa. Yule injinia, yule fundi makenika akatengeneza gari. Daktari amemzimia gari, amempa funguo, amekaa msubiri, katengeza gari lake liko tayari, akampigia simu daktari akaja. Alipokuja daktari akamuuliza, hey, pesa ngapi? Akamwambia, akamhesabia, akampa hela. Alafu daktari akamwambia yule bwana akamwambia, basi chukua namba yangu ya simu, wakati wote ukiwa na tatizo utanijulisha tu, mimi nitakuja lifuata ili gari pale lipo, hata usijisumbue. Daktari naye alafu akamwambia nipe na yako. Daktari akatoa business card yake akampatia yule bwana kuisoma, akampata yule daktari ni daktari mkubwa pale kwenye ile nchi, maarufu katika operation za upasuaji wa moyo. Akafurahi, akamwambia, ah, kumbe leo nimetengeneza gari la mtu mkubwa, mtu maarufu. Alafu akaanza kumtania, akamwambia, daktari, nina swali, wewe wafungua moyo wa mwanadamu ukarekebisha hiki ukarekebisha hiki, na mimi nafungua moyo wa magari eh? Injini ya gari naifungua nikarekebisha hiki, lakini mbona walipwa pesa nyingi kuliko mimi? Wewe unapewa hela nyingi, mimi zangu kidogo. Daktari akamwambia tofauti ni moja. Gani? Amwambia mimi ninapofungua moyo si uzimi, wewe ukitaka kutengeza gari mpaka ufanye nini? Walizima. Hiyo ndio tofauti. Kila mmoja ana injini yake. Wewe injini yako mpaka uizime ndio ufanye nini? Mimi sizimi, bado huwa mtu uko hai, nikamtengeneza vile vile alivyo hai. Wewe unaizima ndio sasa ndio tofauti, ukala hela kidogo, mimi nikala hela. Nachokusudia, kila mtu Allah amempa kivyake. Huenda yule unaitamani na wewe kama yule, la utapewa yale yake, wewe ndio kifo chako. Kwa hivyo kad tabayyana rushdu min al, kinachohitajika wewe ni kutumia akili kwamba hiki ninachokifanya ni sahihi. Mara nyingi twaingia kwenye matatizo kwa sababu twaiweka pembeni akili tukatumia nafsi, hawazi katutawali. Wewe hutaki kujua kwamba hiki kina uzuri kina ubaya. Hii wiki nilikuwa kule Marsabit, nikaenda kupelekwa mtaa mmoja nizungumze.